Bwana,
Huu kwanza ni unyonge uliopitiliza. Sasa leo hii tunamtoa kiti kwenye kiti, tunamtoa DJ wetu kwenye kiti, producer hivi. Tunamweka mama jamani.
kwa nini jamani?
Yes. Acha kujifanya kama hutaki. Unajua huu ni uonevu.
Bwana, nipende kukumbusha kitu kimoja tu kwamba Mheshimiwa mkuu wa wilaya Dastan Kyobya, yeye ni DC wa Kilombero pale bwana, anawatangazia kabisa Watanzania wote.
Yeah. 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 Wa Kilombero.
Bwana, tunasema Iruma Kilombero Utalii Fun Run.
Fun run. Yeah.
Bwana, ni tarehe 28 kesho jamani, alafu mbio zenyewe zinaanzia kilomita 5, kilomita 10, 15 pamoja na 21.
Yeah. Sidhani kama tano zinakushinda binadamu.
Alafu pia unajua pia utalii pia unahamasishwa kwa wingi kwa sababu ukiangalia Kilombero bwana, utalii uko wa kutosha sana. Ukiangalia pale Old Zunga, unajua Old Zunga?
Yeah. So sana.
Kwa hiyo Watanzania wote pia wanakaribishwa, wakazi wa Kilombero kuweza kushiriki mbio hizo za Iruma Kilombero Utalii Fun Run.
Yeah. Yeah. Fun run. Bwana safi sana. So kama Kidevu anavyoambia, kiufupi kama labda tuseme unaweza ukawa peke yako upendi kutoka kutembea umbali mrefu ama kukimbia japo kwa mbio ndogo, basi kesho kaangalia afya yako.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hivyo ukiwa na wenzako ukidondoka bahati mbaya tunakuokota pale.
Bana, kikubwa tu wasanii wote wa Singeli ambao pia mjaja kwenye kibati cha Uruguay.
Yeah.
Hakikisha bwana, njoni mtambulishe ngoma zenu vizuri tu, kazi zenu.
Yeah.
Angalau pia msipishane na maokoto.
Maokoto muhimu sana.
Bwana, mpige namba meneja Chacha 0688147887 au 0653 32 36 77.
Yeah. 77.
Njoni mpate promo bwana, interview.
Yeah, bwana, yani Kidevu cha Kuku, wasanii wana haki ya kuja kwenye kibati cha Uruguay.
Niambie ndugu. Yeah.
So ni haki yako. Popote ulipo ni haki yako kuja kwenye kibati cha Uruguay wewe msanii. Unasubiri nini? Sisi tupo kwa ajili yenu.
Lakini pia niwajulishe kitu kimoja ni kwamba unaposema unakipenda kibati cha Uruguay, alafu huku hutumii bidhaa za Togabe, hutumii double kiki, bwana inakuwa sio mzee.
Yeah. Yeah. Unakuwa kama una hauwezi kuishi miaka.
Hauwezi kuishi.
Hauwezi. Hauwezi. Bwana safi sana. So tuko na Dee Star.
Yep. Isa, fresh ndugu yangu.
Mambo vipi? Mnyama.
Unyama ni mwingi.
Bwana kitambo sana.
Gongo la Mboto anasemaje? Chanika chasi chanika huko.
Huko ni unyama ni mwingi.
Yeah.
Ya salamu nyingi sana, najua kipindi hiki wanakisikiliza tena sana.
Alafu Dee Star nasikia ametuletea zawadi kweli?
Zawadi.
Hujatuletea zawadi?
Zawadi yangu mimi.
Hajatuletea. Wewe kwenye zawadi zinakuja, wewe tulia. Wewe usiwe na haraka.
Maana Dee Star mwanangu akawahi kubeba mwanangu na kiroba cha Togabe Super Sembe hapo.
Hii kawaida. Sasa hivi kutokana na mkeka ushacheka.
Yeah.
Mbona sana tu.
Au vipi?
Nafu nakonaga sana kwenye mambo yetu ya kupendeza. Unajua mimi Mnyamwezi kama wewe.
Simbishi pambakali pale mwanangu anafanya mambo kimara mwisho pale.
Yani nyi kama Wanyamwezi nyenye, mimi Mpemba.
Sawa, mimi na ndugu yangu ni
Wewe Pemba. Wanyamwezi sasa umeona?
Wanyamwezi So
tunaenda sana pale kuchafua, nimekuona sana ndugu yangu.
Alafu Dee Star mwanangu vipi umepita kwa mbishi mwanangu, mbona umeng'aa sana mzee?
Sana, sana, mkeka umecheka, mkeka umecheka.
Umetisha sana, umetisha sana.
kumbe mmewazoea kubeti.
Ulikuwa wewe.
Hapo mliniacha kidogo.
Oya.
Bwana Dee Star, uko na mrembo hapo mzuri pembeni, yani hadi kibati cha Uruguay kimeng'ara mzee.
Yeah.
Kabisa.
Tumpe nafasi ajitambulishe. Karibu.
Asante.
Waambie Tanzania unaitwa nani?
Naitwa Sumaya.
Okay.
Alafu unajua Sumaya sifa yake kubwa, hajui kununa.
Yeah. Okay.
Muda wote tu anabatasamu. So anatabasamu, anabatasamu.
Ana batasamu.
Batasamu ya.
Mrembo unaye batasamu. Unaitabasamu Sumaya.
Bye.
Unakwenda dia anakwenda kama nani? Msanii ama video queen ama producer, DJ?
Unataka kujua? Kujua?
Kama msanii atuimbie moja kwa moja.
Wewe mjui?
Kama video queen asimame kidogo atembee ile mtembeo bila yaani kama ni msanii aimbe.
Aseme. Ndio, tuone kabisa.
Kama video queen atembee kidogo.
Kaju. Kaju, hebu acha kuchokoza bwana.
Sasa Dee Star basi tambulisha wewe.
Sasa basi tambulisha wewe.
Mtambulishe vizuri.
Mwacha jitambulishe mwenyewe.
Ndio maana nikasemaje, kama ni msanii aimbe. Kama video queen atembee kidogo hapa mpaka pale, ule mwendo wa video queen.
Mama, hebu watambulishe Watanzania wakujue ni nani kwa Dee Star.
Tutambulishe hapo tujue video queen ama msanii. Wewe video ngoja. Tambulishe.
Okay, huyu anaenda kama supporter. Ni support kwenye kazi zangu za muziki.
Meneja, kumbe ndio meneja supporter.
Ndio manager supporter.
Yani support.
Tulikuwa tunataka kukanyaga waya mwenzangu.
Msiogope wala nini. Wananchi jamani, labda kashaoa tayari, bado sijaoa.
Bwana Dee Star ni msanii ambaye tumeanza naye kwenye kibati cha Uruguay na mpaka time hii matunda anayaona. Sisi tunafurahi tukiona mnafurahi.
Wewe umeona mwanangu? Anapendeza.
Mkija mmenuna mtatutia huzuni kwa sababu tunachokitegemea ndio kinachotokea.
Yeah.
So leo umetuletea nini?
Leo nimekuleteni zawadi Mkeka umecheka.
Keka umecheka.
Ehe.
Ya, sio sisi tena mambo yetu tena kwa akamwaga kanjibai.
We na kidevu, mambo yenu we na kidevu.
Mimi na kidevu
Nilijuta kwa nini nimewapa wale jamaa.
Ah.
tukiwa tuna beti mambo yetu yale tukila mkeka.
Ah.
Sema itakupendeza ili mradi
Ah, kabisa.
Kwa kidevu nasikia mkeka aliugawa.
tuwake. Aliuchana.
Baadaye akajuta. Bwana safi sana. So Watanzania wasikilize kopo lako jipya ambalo linaitwa Producer nani?
Mkeka umecheka. Lakini kidogo kidogo ningewapata kiburudani kidogo.
Sawa, producer nani?
Producer huyo ni mtu mbadi.
Nani?
We Mushizo.
Tumsikilize.
Utawaua utawaua.
Unataka kumfunika Mushizo.
Utawaua.
Twende kazi Side.
Huyo muuaji huyo.
Hili ni kopo jipya.